E bana, tuziangazie taarifa kumhusu Mateus Fernandes kutoka West Ham United, usajili wa Anderson Elliot, taarifa kumhusu Carlos Baleba, taarifa kumhusu Sandro Tonali, taarifa kumhusu Tchouameni, zote tunaenda kuzizungumza hapa kwa uzuri kabisa kupitia United Insider, lakini usiache kurequest usafiri wa gharama rahisi kabisa Dar es Salaam kwa bei ya kitonga, unaitwa Twenzetu na Twende Ride, usafiri wa gharama rahisi wa kimtandao. Nenda Play Store, nenda App Store, download application yao, alafu mambo yanakuwa kitonga zaidi. Sasa tuangazie taarifa kubwa siku ya leo kuhusu Red Devils Manchester United. Sasa nikwambie tu ni rasmi, Manchester wameanza mchakato wa usajili wa kiungo Mateus Fernandes kutoka kwenye klabu ya West Ham United na mazungumzo rasmi yameanza na klabu ya soka ya West Ham United. Manchester wanataka kumsajili kiungo huyu kama sehemu ya wachezaji muhimu wa kuja kuboresha kwenye eneo la katikati ya dimba. Sasa mazungumzo yanaendelea kufanyika na yataendelea kufanyika kwa siku kadhaa ili kufikia makubaliano ya kuweza kumsajili Mateus, lakini Manchester hawataki mazungumzo ya muda mrefu, wanataka kumaliza dili mapema. Lakini taarifa kutoka kwa Sule anatuambia kwamba Manchester hawatakuwa tayari kulipa zaidi ya pauni milioni 80. Wanataka kulipa pungufu ya pauni milioni 80 ambayo klabu ya soka West Ham United wameiweka, na wanaona thamani ya mchezaji huyu haiwezi kuzidi hiyo 80, ni chini ya paundi milioni 80. Stones kutoka BBC, mmoja kati ya waandishi wa habari mahiri sana, anatuambia pia bado Manchester hawatakubali kulipa zaidi ya paundi milioni 80 kwa Mateus Fernandes, lakini mazungumzo yapo na yanaendelea, na Manchester wanataka kuhakikisha wanamaliza mchakato huu mapema kabisa kuweza kumsajili kiungo huyu ambaye hajaenda kwenye michuano ya kombe la dunia, hivyo itakuwa ni rahisi kuweza kumalizana naye mapema kuelekea maandalizi ya pre-season. Hii ni moja kati ya taarifa nzuri na muhimu ya kuendelea kuboresha eneo la katikati ya uwanja ambako tumekuwa na wakati mgumu kwa misimu kadhaa, lakini tayari tunakosa ubora wa mtu kama Casemiro ambaye anaondoka. Lakini taarifa kutoka Caught Offside wanatuambia ni kwamba United wanaongoza mbio za kumsajili Sandro Tonali kutoka Newcastle United. Inaelezwa kwamba United wanaendeleza ushawishi wa kumshawishi Sandro Tonali kupitia kambi yake ili kujiunga na Manchester United. Sandro Tonali ana mkataba na Newcastle mpaka 2029, lakini Manchester wanaona hili haliwezi kuwa gumu, wanahakikisha wanaweza kumpata, na hivyo inaelezwa kwamba wako kwenye mbio za zaidi kuwazidi City pamoja na Arsenal ambao pia nao wanatafuta saini ya kumpata Mwitaliano huyu Sandro Tonali, na inaelezwa kwamba nao Newcastle pia wanataka ile dawa ambayo walilitaja la paundi milioni 100, lakini bado Manchester hapa napo hawaoni kama wataenda kulipa zaidi, japo Caught Offside wanatuambia Manchester wako mbele zaidi ya vilabu vingine katika kuhakikisha wanapata saini ya Sandro Tonali. Huu ni usajili mwingine ambao unapigiwa chapuo kubwa na watu wa Manchester United wakisema ni moja kati ya viungo sahihi sana wa kuweza kumsajili. Wenyewe Waswahili wanasema haiishi mpaka iishe. Inaelezwa Manchester United sasa bado wanavutiwa na mpango wa kumsajili Elliot Anderson, na hapa wanaamini kwamba wana uwezo wa kuwapiku Manchester City katika kuhakikisha wanamsajili Elliot Anderson. Lakini taarifa zinatuambia kwamba City wanatarajia kupeleka bidi yao ya pili baada ya bidi ya kwanza ya pauni milioni 80 kukataliwa. City watakuwa wanakwenda kubidi kwa mara ya pili, lakini Manchester pia wanaonyesha nia na wanasema wako tayari kwenda kupambana na City. So hatujui kama hapa Ineos wanaweza kuenda kuvunja benki, na kwa taarifa zilizopo ni kwamba Elliot Anderson ni mchezaji mwingine wa Kiingereza ambaye atakwenda kutengeneza rekodi ya kuuzwa kwa gharama kubwa zaidi katika dirisha hili la usajili la majira ya sama. Hivyo Manchester bado wataendelea kuwa busy kuhakikisha wanapambana, lakini bado kuna nyota wengine ambao wanahusishwa na United, na moja kati ya taarifa ya leo ni kwamba rasmi Manchester wamekwisha kutambua kwamba Tchouameni ataendelea kusalia kwenye klabu ya Real Madrid kwa sababu Jose Mourinho anaidhinisha kubakia kwa Tchouameni kwa taarifa ambazo zilizopo. Hivyo Manchester sasa wanafahamu rasmi kabisa kwamba moja ya ndoto zao za kumpata Mfaransa Tchouameni itakuwa ngumu, na hii inakuja kwa sababu kocha anayekuja anaonyesha ana nia ya dhati ya kuendelea kumtumikia Tchouameni. Lakini nilikuwa naona makala moja inasema Manchester wenyewe walimkataa Tchouameni Wakati yuko kwenye klabu ya Monaco kabla hajaelekea Real. Manchester walikwisha kuarifiwa kwamba Tchouameni ni kijana bora na wanaweza wakamsajili kwa ajili ya kuisaidia timu, lakini United waliamua kuachana na Tchouameni na kuendelea na sajili nyingine. Sasa huyu ni mtu ambaye amekuwa pia wanamwangalia katika dirisha hili, lakini taarifa zinatuambia ni rasmi, Manchester wanafahamu kabisa Real hawana mpango wa kumwachia Tchouameni. Hapo kwenye sehemu ya kiungo bado kuna mambo mengi sana yanaendelea, na kwa mujibu wa taarifa zilizopo pia leo zinatuambia baadhi ya viongozi wa Manchester wanaendelea kumtaka Baleba licha ya Baleba kutokuwa na msimu mzuri, msimu ambao ulikuwa unapanda shuka nyingi, lakini bado wanamrate ni kama mmoja kati ya viungo bora ambao Manchester wanataka kumsajili, na inaelezwa kwamba changamoto pekee iliyopo ya usajili wa Carlos Baleba ni thamani ambayo Brighton bado wanamthaminisha Carlos Baleba ya kuanzia angalau paundi milioni 90 kwenda juu, lakini Manchester wenyewe wanamuona Baleba ana thamani ya paundi milioni 50. Hivyo bado United katika bodi yao ndani wanaamini kabisa kwamba panda shuka za msimu huu wa Baleba hazijaondosha kabisa ule ubora wa Carlos Baleba, hivyo bado ni miongoni mwa viungo ambao ni option za United katika usajili wa kiungo mkabaji kuja kuchukua nafasi ya Casemiro. Kwa bado kazi itakuwa inaendelea ya kutafuta kiungo. Tayari unaona kuna Tchouameni inaonekana hatokuwepo tena, inaonekana hapo kina Elliot Anderson kwamba vita itaendelea kumtafuta, lakini Tonali bado taarifa itaendelea kwa hivyo. So jambo kubwa kumwona pia Mateus Fernandes ni kiungo ambaye Manchester bado wanaendelea kumzungumza. Lakini tunafahamu pia jambo la kumsajili mlinzi wa kushoto linaendelea, na leo kwenye taarifa kutoka Mundo linasema Manchester kwenye resi ya kuweza kumsajili Mhispania Marc Cucurella kwa thamani ya pauni milioni 40 mpaka 50, na Cucurella anahitajika pia na vilabu kama Atletico Madrid vinavutiwa na kumsajili mchezaji huyu ambaye tayari amekwisha kuwaambia Chelsea kwamba anataka kuondoka. Lakini kwa mujibu wa taarifa nyingine ni kwamba Cucurella ana prefer kurejea kwenye klabu ya FC Barcelona, japo Manchester United na Manchester City wao wanapigana vikumbo kuhitaji saini ya Mhispania huyu baada ya taarifa ya kwamba amewaambia klabu ya soka ya Chelsea anataka kuondoka. Lakini mbali na kumtafuta Cucurella, mwandishi Sullivan Toko anatuambia kwamba United pia wanavutiwa na beki wa kushoto wa klabu ya soka ya West Ham United El Hadj Diouf. Huyu ni nyota kutoka timu ya taifa ya Senegal. El Hadj Malick Diouf huyu ni nyota ambaye amekuwa na wakati mzuri kwenye klabu ya West Ham. So Manchester inavutiwa na Marc Cucurella, El Hadj Malick Diouf, lakini pia Lewis Hall ni option zingine za Manchester katika kupata mlinzi wa kushoto katika eneo ambalo pia linaonekana ni la muhimu sana. Lakini taarifa nyingine ambayo leo ni ya furaha ni kwamba Ugarte ameitaka klabu kuweza kumwachia aweze kuondoka, lakini upande wa pili na Manchester pia nao wanataka hivyo hivyo. So Ugarte anataka kuondoka United akatafute sehemu ambako ataenda kuaminiwa na kucheza kwa muda mrefu, lakini pia United nao walikuwa wanataka hivyo hivyo na walikwisha kuitaarifu kambi ya Ugarte kwamba wanaruhusiwa kuondoka. Bayern Munich wako tayari kulipa pauni milioni 34.5 ili kuweza kumsajili Marcus Rashford kutoka Manchester United ambaye yuko kwa mkopo kwenye klabu ya FC Barcelona. Manchester wanataka kuhakikisha wanaachana na Marcus Rashford, hivyo wako tayari kupokea paundi milioni 34.5 kutoka kwa Bayern Munich, na inaelezwa changamoto pekee ya uhamisho wa Marcus Rashford kwenda Munich ni package yake ya mshahara, lakini Munich wako tayari kulipa paundi milioni 34.5 ambayo upande wa pili Barca kule walishindwa kulipa, na Barca kimsingi sio kama wanashindwa kulipa ile euro milioni 28 mpaka 30. Barca wanachoshindwa kwa Rashford bado ni swala hili hili la package ya mshahara zaidi ya 320,000 kwa juma. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho Barca wanaona ni kigumu, lakini Bayern pia ni jambo jingine ambalo inaonekana linaweza likawa gumu kwao, lakini Marcus Rashford anatakiwa na vilabu kadhaa ikiwemo Spurs pia wameonyesha nia, na hata Arsenal pia ilihusishwa kwa siku hizi mbili tatu kwamba huenda nao wakahitaji saini ya Marcus Rashford. Bana, twenzetu mjini na twende ride, tuna request usafiri wa gharama rahisi kabisa wakati huu mafuta yako juu juu hivi. So ka request kupitia twenzetu na twende ride, mambo yanakuwa fresh. Subscribe, like, share Na comment kuikuza jamii kubwa ya United Insider. Chao.